Mikopo chechefu ambayo haijalipwa. Na waziri, kwa makusudi, ninajua kwenye hotuba yako hujaandika kabisa chochote kuhusiana na mikopo chechefu, na mimi ninaamini kwamba fedha za wananchi ni fedha ambazo lazima ziwe accounted for. Huwezi kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka uliopita 21/22 ilikuwa inaonyesha wazi kabisa katika halmashauri 180 shilingi bilioni 88 zilikuwa hazijarejeshwa. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya mwaka jana, na ni ripoti hiyo iliyopelekea kusitishwa kwa muda, ambapo waziri mkuu alisema hapa tutasitisha kwa muda ili tuunde kikosi kazi cha wataalamu kitakachotoa mapendekezo ya utoaji mikopo na urejeshwaji. Ikikamilika kazi itawasilishwa kwa waheshimiwa wabunge na wananchi ili tupate elewa pamoja. Leo mwaka mmoja baadaye tunakuja tunasomewa kwenye hotuba vitu havieleweki bila kujua kikosi kazi kilipofanya kazi kiligundua nini, changamoto ni nini, tunaelekea mbele vipi. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, aliyekuwa waziri mwaka jana alisema baada ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba tunatoa maelekezo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote, alisema hapo bungeni, ilikuwa mwezi wa 4, ndani ya miezi mitatu mikopo ile ambayo bilioni 88 zile tunaita chechefu ziwe zimekusanywa zote. Mwezi wa 7 mpaka tunaahirisha bunge ya kusema kitu, mwaka mmoja baadaye hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Naomba
Mheshimiwa Naibu Spika, natambua mchango wa Mheshimiwa Halima Mdee, lakini naomba nimpe taarifa kwamba baada ya kusitishwa kwa mikopo ya asilimia 10 mwaka jana April, kamati ilifanya kazi yake kama alivyosema, ilileta ripoti, tukagundua sababu na ndizo ambazo zimetumika kuandaa mpango mpya ambao tutaanza yarejeshwa mpaka Machi 30 bilioni 63 zimesharejeshwa na tutahakikisha tunarejesha fedha zote.
Mheshimiwa, naomba mawaziri watulie ili wawe wanatujibu wakati wa kutakiwa kutujibu. Nilisema hivi, waziri mkuu alisema hapa baada ya kikosi kazi kufanya kazi yake wataleta taarifa bungeni na kuweka wazi kwa wananchi ili tujue findings, ili tuweze kushauri, ili tutoke na kitu bora. Hakuna kilicho. Nina uhakika usemi nao yuko hapa mjumbe wa kamati ya usemi hajui chochote. Mnatoka huko mnakuja kutupa hotuba ya jumla jumla ambayo haieleweki. Hiyo la kwanza. Kwa nini nasema haieleweki? Tulikuwa tunaongea taratibu, mkiwa mnatu interrupt mnatupa mizuka. Hii sheria ambayo tunaitekeleza sasa ina kanuni zake za mwaka 2019. Kuna kanuni zingine zilifanywa amendment mwaka 19 2020 21. Katika kanuni ambazo zimetufikisha hapa kulikuwa kuna utambuzi wa vikundi kuanzia ngazi ya mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, unakuja mkurugenzi na management yake, unakuja kamati ya fedha halmashauri, unakuja mkutano mkuu wa baraza la madiwani, unakuja TAMISEMI yenyewe, unakuja mikoa. Hivi vitu vyote viko hapa. Sasa kama mlifeli katika muktadha huu, ndio maana tunasema kwa nini hamkuleta hizo findings ili tujue kinagaubaga. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nina ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Machi 2024 ukurasa wa 103 inasema mikopo ambayo haijarejeshwa kutoka kwenye vikundi Ni shilingi bilioni 79.76. Na ili nikusaidie, nenda kwenye kielelezo. Kielelezo kinaitwa kiambatanisho namba 27 kimechambua halmashauri zote 149 49 ambazo zina hii kweli, maana halmashauri tunazo 184. Anasema mikopo ya muda mrefu, ambayo ndio hoja yangu ya msingi hapa. Sizungumzii ile pesa ambayo iko kwenye mzunguko inarejeshwa kawaida, nazungumza mikopo ya muda mrefu bilioni 79.7. Manake katika ile 88 mwaka wenu mzima wote mliweza kurudisha 8 tu, sijui 7, ndio maana zikabaki 79. Anasema mikopo mipya ya 22/23, msisahau kwamba yes, mlizuia 23 mwezi wa 4, lakini wakati huo mwaka wa fedha 22/23 ulikuwa tayari ushaanza, kwa watu waligaiwa na bilioni zaidi ya 75 zilitoka. Katika hizo fedha tunaambiwa mikopo ambayo ilitakiwa irejee haijarejea, mipya bilioni 27.6. Kwa jumla ya pesa ambazo ziko nje, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bilioni 107. Sasa tunajiuliza, tunaenda kwenye utaratibu mpya. Utaratibu mpya wa hizi halmashauri 174 mnazozisema hauna tofauti na wa zamani. Pili, ndugu zetu wa Dar es Salaam hawa, mimi natoka Dar, Kinondoni kwangu kule, wanadaiwa bilioni zaidi ya 6, wametoa 15, 6.2 ziko mtaani. Temeke kwa dadangu hapa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa ya pili, mtu mmoja.
Taarifa.
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Halima Mdee kwamba kwanza akumbuke hiyo reference ya mikopo ya 22/23 si mikopo yote inayorudishwa ndani ya mwaka mmoja wa fedha.
Kaa chini.
Kwa hiyo kuna mikopo ambayo bado muda wake wa kumachua unaendelea na serikali itaendelea kurecover mikopo hiyo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa sasa utakaoanza Julai 2024 si sawa na utaratibu uliopita. Ndio maana kuna ajira za maafisa maendeleo ya jamii, kutakuwa kuna kamati za mikopo za mikoa, za wilaya, za tarafa, za kata na vijiji, lakini tumeajiri wataalamu wengi. Kwa hiyo kwamba utakuwa bora kuliko ule uliopita. Asante.
Mheshimiwa, hivyo vitu anavyovizungumza akasome kanuni. Unajua tatizo letu hatuna utamaduni wa kusoma. Na wakati mimi nazungumza toto ya hii bilioni 107, nilizungumza kuna hii mikopo ya zamani na kuna hii mikopo mipya. Lazima mjifunze kuelewa. Na ndio maana tunasema utaratibu huu, mheshimiwa, nilikuwa nadhani waziri umekiri kabisa kwamba mpaka sasa hakuna sheria wala kanuni. Unatoaje miongozo wakati huna msingi wa kukuongoza?
Mheshimiwa Halima, kengele ya pili, asante.
Kwa kumalizia mheshimiwa.